Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyesema, tadawau ibadallahi, fanyeni dawa enyi waja wa Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu lam yadha daan illa wadaa lahu shifaan, ama illa wadaa lahu dawaan, hakuweka maradhi Mwenyezi Mungu isipokuwa ameweka dawa yake. La kusikitisha ni kuwa katika Kenya yetu hii madawa na matibabu yako juu sana, bimaana ni ghali sana, lakini la kufurahisha ni kuwa katika hospitali hii ambayo mnaiona mbele yenu matibabu yake yako chini, bimaana ni rahisi, na pia ziko katika baadhi ya siku matibabu huwa ni bure. Lakini yote hayo insha Allah tutamsikia msimamizi wa hospitali hii ambaye ni shekhe wetu Sheikh Abdul Aziz.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa nashhadu an la ilaha illa Allah. Tumefurahi kupata fursa hii kuwajulisha ndugu zetu, mama zetu, wazee wetu kuhusu mradi huu wa kusaidiana. Mradi huu madhumuni yake ni kusaidiana, kwani alhamdulillah misikiti ipo, nyumba za mayatima ipo, zipo, madarasa zipo, lakini mwalimu wa madarasa yuwa mgonjwa, imamu huwa mgonjwa, msimamizi wa mgonjwa, mayatima huwa wagonjwa, sote twenda wapi? Unaona, ndio maana mradi huu umeanzishwa kwa jina Muassasatu Rahma ama Project Mercy, taasisi ya kusaidiana, kuhurumiana. Tumeona kama walivyotangulia ndugu yetu Abu Shuraim kwa matibabu kwa ujumla, kuona daktari, dawa, vipimo vya lab huwa ni ghali sana, ghali sana, na hali za maisha siku hizi ni ngumu. Mradi huu ni sisi kusaidiana, na tukisema sisi ni kila aina ya binadamu, awe Muislamu ambaye si Muislamu, pote lolote, kabila lolote, rangi yoyote, sisi tuko hapa kusaidiana kama binadamu. Mimi ni mmoja tu wa wasimamizi na wako wengine ambao hufanya kazi hapa alhamdulillah. Kujumuisha ni kwa kila siku kuna daktari hapa magonjwa ya kawaida, Jumatatu mpaka Jumamosi saa 3 asubuhi mpaka saa 1 usiku, na kumwona daktari ni shilingi 100 tu. Unaona, yani ni bei nafuu, hupati Mombasa hii, ni shilingi 100. Na ukitoka hapo kama utahitaji vipimo vya labu, vipimo vya damu, basi tumeweka labu hapa alhamdulillah, kama mtakavyoona mashini zote ni mpya na vipimo tumeweka bei nafuu baada ya kufanya utafiti mji mzima wa Mombasa. Tungeweza tungefanya bure zote, lakini ni jambo ambalo insha Allah na tumeomba Allah na nyinyi tuombee tufike daraja hiyo. Kwa sasa zimewekwa bei nafuu, mtu akija akitoka haumii, yani kimfuko, kiuchumi. Na kisha sasa kuna mradi wa dawa tumeweka, alhamdulillah thumma alhamdulillah, dawa zozote unazotaka, na iwe umetibiwa hapa ama kutibiwa hapa, una dawa zako watumia za kila mwezi, ukipiga simu dawa zinapatikana bei nafuu kabisa. Yani hii si biashara, unaona, hii si biashara, ni mradi wa kusaidiana. Kisha Jumapili, na tunajaribu kila Jumapili wanakuja ma specialist. Yani kama leo alhamdulillah tuko hapa tuzungumza, kuna specialist wa macho. Jumapili huwa matibabu ni bure, kwani kwa sababu kuona ma specialist huwa ndio ghali zaidi mji wa Mombasa, 2000, 3000, 4000. Kwa hivyo Jumapili huwa kuna ma specialist wanakuja kumuona ni bure na dawa tutoa bure kwa uwezo wetu. Wiki ijayo kuwapa mfano tu, inshallah atakuja oncologist, daktari wa kansa.
Shukran.
Karibu sana mama. Kumuona ni bure, dawa ni bure. Baada ya wiki hiyo kuna daktari wa sukari, physician, sukari na pressure, magonjwa ya kawaida haya. Kumuona daktari ni bure na dawa zinazopatikana ni bure. Alhasil, Jumapili huwa watu wanasaidika, na kila siku tuwakaribisha wazee wetu, ndugu zetu, yule aliye na mgonjwa wake, Project Mercy Clinic, Muassasatu Rahma, taasisi ya huruma. Tuko hapa eneo la Stadium, Mombasa Stadium, karibu na ofisi ya Women Rep. Hii ni barabara ya inajulikana kama barabara Women Rep. Tuko hapa, kila mmoja akaribishwa. La zaidi ni tumuombe Allah atupe taufik, na kila ambaye kwenye fani hii na mradi huu wa kusaidiana kihuduma za afya, Allah ambarikie, maana wako wengi sana alhamdulillah, watu ambao hujitolea kwa dua zao Wenye kujitolea kwa pesa zao, wenye kujitolea kwa time yao, unaona eh? Kila mmoja yani anakuwa na mahala pake pa kuchangia. Sisi tuwakaribisha sana, na vile vile katika madhumuni makubwa ya kuanzisha mradi huu ni kuwasisitiza ndugu zetu wenye mahospitali na makliniki pia, na wao pia kuendelea kusaidia, na wao pia kujitolea zaidi katika kila nyanja ya afya, ni kumwona daktari ama ni katika dawa ama katika vipimo, kila mmoja na yeye ana mahali ambapo anaweza kusaidia. La zaidi, wabillahi tawfiq, tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala tubarikie.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.